Kutokana na vile Lexy aliweza kuanguka ni kama maisha yake yapo hatarini na huenda akaweza kufariki ama akabaki. Maisha yake ni 50-50. Ako kwenye ICU, ukipenda life supporting machine, na hii inaonyesha rasmi maisha ya Lexy yamo hatarini na huenda akaweza kufariki mara moja. Tazama kama ulivyotazama kwenye picha hizo, Lexy aliweza kuanguka vibaya sana na kichwa yake iligonga. Kisa na kwamba ikiwa hataweza kufariki huenda akakuwa mwendazimu. Maana hii tu ndio vitu ambavyo utaweza kushuhudia baada tu ya matukio hayo ambayo yaliweza kufanyika. Na mtu ambaye anahusika kwa haya yote, msisahau, ni Maureen. Maureen ndiye moja kwa moja aliweza kupatia Lexy pombe nyingi na kufanya Lexy achanganyikiwe. Kisa na kwamba aliamua kufanya haya yote ndiposa afanye revenge ama nini, hatujui hata sisi ni kwa nini aweze kufanya maovu haya yote. Zidi kufuatilia makala haya na video zetu kila wakati, fahamu tuko hapa kuzidi kukupasha uondo na habari zaidi.